Mke wangu. Mke wangu Debra. Sasa
Nini?
nipe basi hata kidogo mke wangu.
Nimechoka bwana.
Sio umechoka mke wangu, leo siku ya ngapi mke wangu? Eh? Ah, geuka geuka basi. Sawa. Geuka basi.
Kwani shida nini? Wewe usingizi huo.
Mke wangu, wewe unajua leo siku ya ngapi? Hebu acha masiara basi. Kwani mke wangu ina maana uelewi? Leo siku ya ngapi unanikatalia?
Nimechoka, asubuhi makazi na tena nataka kufanya kazi. Ah, nichoka nipumzike bwana.
Sawa, najua mke wangu umechoka, lakini kidogo tu. Mke wangu, nadhani mimi haja zangu atazimaliza nani? Kama nisipokuambia haja zangu nategemea atazimaliza nani? Angalau kidogo tu, sawa. Mke wangu basi.
Hebu niache kwanza, hebu subiri. Ujue sebuleni mtoto amelala.
Mtoto gani?
Salma amekuja tangu asubuhi.
Lakini mke wangu, hicho kitu unanikosea sana. Kuna maana kwani taarifa zake za ujio wake hujanipa?
Ilikuwa ghafla, mimi sikujua kazi.
Lakini hawezi kusikia, usingizi utakuwa umempitia, hawezi kusikia. Sawa.
Hapana, wewe unajua kabisa ukishaanzaga tu makelele wewe mimi makelele. Unataka mtoto asikie nini lakini ndio hapo usifishe mimi.
Mke wangu, tunawasha redio. Sasa wewe unaweza kuzidi sauti redio mke wangu.
Sauti yangu mimi unajua kabisa hiyo redio yenyewe inakuwa cha mtoto. Hebu basi tulia leo, lala tu.
Mimi kwa kweli siwezi kuvumilia katika hii hali. Wewe mwenyewe
Nitakuondoka hapa na sebuleni usinichanganye. Niache.
yaani
Kama nidhamu huwezi, mimi nitakuelekeza. Sitaki. Niache nipumzike. Kwanza nimechoka tangu asubuhi makazi, wewe nao unataka kufanya kazi, mimi nimechoka. Acha kupumzika na ukiniacha nenda kwa tafutia aibu bure. Pumzika hapo. Nisogea kwa huko basi. Nitakuanza usingizi na maana huu.
Mimi leo nimekamia kabisa, siku leo nimekamia. Kwanza niambia mimi tutasubiri bana mgeni anakuja, mimi ningejua nafanyaje. At least hata nirudi nyumbani mapema ningejua ningekula vitu vyangu.
Mm.
Ah, sasa kimezidi mambo zangu.
Nini utulie nini lakini usilale.
Lakini hayo yote nimetaka wewe mke wangu.
Ah, wewe usinisumbue.
Sasa mimi ningekuwa chacha. Ah,
Hangaika sana.
sasa ningejua mimi ningekuwa chacha ni ti ti ti.
Lala bwana, usahau zima taa.
Sasa usiniguse basi, mimi naambia sogea basi.
Mm. Mm. Mm.
Sababu ndugu zako anakuja kuja, mimi anakimbia hapa, wamekata kabisa.
Halo, sina hata uzima, yaani sina uzima kabisa. Hivyo wa kukaa siku zote hizo, yaani tangu asubuhi mpaka saa hizi sijaona hata simu yako kweli. Mi sitaki uniongopee chochote, mi sitaki uniongopee kabisa, maana mi najua hauna ubize huo, na unajua kabisa Kwamba mimi bila wewe siwezi chochote. Na hata hivyo mtoto wako amekumisi sana. Ndiyo. Kweli bwana, fanya tu uje. Mimi nipo tu nyumbani tu, hata kwenda kokote. Wewe ukija tu maeneo hapa karibu na nyumbani, naweza nikatoka tukaja kuonana. Ndiyo. Basi usisahau na vidogo udongo, sawa?
Kumbe huyu mwanamke ni mshenzi kiasi hiki, yaani kiasi cha kuwa mimi nalea ujauzito wa mtu mwingine. Sasa ngoja nimuoneshe.
Subiri kidogo, nitakupigia. Mume wangu. Mume wangu. Njoo tukae. Njoo.
Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha.
Wewe mwanamke, nahitaji uniambie ukweli, hiki kiumbe ni cha nani?
Cha kwako.
Nakuuliza tena, niambie ukweli, hiki kiumbe ni cha nani?
Lakini mume wangu, mama mwenyewe anazungumzika. Ungenifungua kwanza hapa, naumia. Naumia mume wangu, basi muone huruma hata mtoto wetu. Hiki kiumbe ni chako, siwezi nikakuongopea.
Kweli nimeamini, bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, maana binadamu mna mauzi. Siku zote nahangaika kwa ajili yako, unanikera, lakini napambana kwa ajili yako. Kumbe napalilia mgodi ambao sitakuja kuwa na faida nao. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, utachagua wewe sasa unijibu vizuri swali langu au nikufanye ninachotaka kukufanya. Hiki kiumbe ulichokibeba ni cha nani?
Kiumbe chako. Mangu, usifanye hivyo mume.
Utaniambia, utaendelea kukataa hivyo hivyo?
Nakwambia basi, weka ndoo chini, nakwambia.
Niambie.
Nakwambia mume wangu, basi weka ndoo pembeni, mimi nakwambia kweli.
Hiki kiumbe ulichokibeba ni cha nani?
Kiumbe chako.
Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha, lakini ndani ya nyumba nikakuta kilio. Kila siku moyo wangu umejaa majonzi tu.
Wewe mwanamke unajidai dume, wewe una maamuzi yako kichwani, kuna unaota mapembe. Utanifanya nibadilishe maamuzi ya akili yangu, nikufanye kitu kibaya ambacho ulimwengu mzima utakuja kunitafuta.
Za leo mjomba.
Hivi wewe mtoto unanitaka nini mimi? Kuna kitu gani ulichokiacha katika hii nyumba? Au kuna mzigo wako wa aina yoyote ambao uliuacha katika nyumba hii?
Lakini mjomba, kumbuka hata mimi hapa pia ni nyumbani.
Hauna haki ya kuja hapa. Wewe mimi sina huruma hizo. Huruma sio malezi. Sina huruma hiyo hata siku hii. Sasa nisikilize. Sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Naomba uondoke. Wewe ni mke wa mtu. Hujapewa talaka. Umepewa talaka?
Hapana. Unajua mimi napitia mangapi huko ninakotoka. Mwanaume ananipiga, ananinyanyasa. Hajali ninayopitia mimi. Hajali hata hivi nilivyo. Hata nyinyi ndugu zangu pia mnanitenga kweli.
Sihitaji nikuone mbele ya macho yangu. Wewe ni mke wa mtu. Umekuja hapa na talaka?
Hapana.
Sasa unataka mimi niendelee kukuhifadhi hapa ili iweje? Sitaki unipe kesi ya aina yoyote. Na kuomba toka.
Lakini mjomba,
Wewe.
Kwani nini lakini mume wangu? Kwani nini we vipi lakini?
Wewe mwanamke ukiwa mtoto wako, si ndio?
Hapana.
Na kuomba uondoke.
Aondoke aende wapi mtoto? Yeye ndo amefika hata kupumzika bado.
Kimya, kimya. Nitakitumfua hicho kitumbo, umesikia wewe?
Unajua unajiendekeza wewe. Wewe unajiendekeza wewe mume wangu.
Usinyoshe kidole mke wangu.
Sio sikunyoshe mtoto.
Usinyoshe kidole wewe.
Wewe mtoto haja kumzika unaweza kumfukuza aende wapi? Akipata majeraha huko.
Nitawapiga makofi ya vichwa sasa.
Ah bwana umezidi.
Nitawapiga makofi ya vichwa sasa hivi. Wewe toka. Usinipe kesi. Toka!
Sasa anaenda wapi lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Ondoka.
Hey Mungu, nisikie kilio changu. Machozi yananitoka usiku na mchana.
Kama unaona kitu unachokifanya kiko sahihi, naomba mfuate mpumbavu.
Lakini unakosea.
Ile si ndio damu yako, naomba mfuate mpumbavu.
Hata kama lakini unakosea, sio vizuri. Hasa yule akienda kupata majeraha kule au madhara kule anakuja kupatwa nani lakini?
Wewe ndio unamwelekeza, si ndio? Unamwelekeza. Nikupiga makofi ya vichwa. Unataka umfuate yule mpumbavu. Kwani sio kujihurumia mke wangu? Unaumwa hapo ulipo unaumwa mke wangu. Unashindwa kujihurumia, unakuja unaingia kwenye mambo mengine ambayo hayana hata umuhimu. Kuna muda mwili wako unakuwa unakuwasha, si ndio? Kuna muda mwili wako unakuwa unakuwasha. Toka. Kama unataka umpate mpate, kama unaenda nenda. Na wewe sihitaji ufike tena nyumbani kwangu. Nenda kwa huyo aliyekupa hilo tumbo, yeye ndo atagaramia, atahudumia mpaka unajifungua huyo mtoto.
Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso. Moyo wangu umebeba maumivu yasiyoisha. Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha, lakini ndani ya nyumba nikakuta kilio. Kila siku moyo wangu umejaa majonzi tu. Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa
Mume wangu, kuna wakati inabidi tuzungumze kama watu wazima, kwa sababu kuna vitu unavifanya sijajua ni kwamba unanikomoa mimi au unamkomoa yule mtoto au tu una vitu vyako unavifanya sijajua kabisa, kwa sababu Yule mtoto mpaka kutoka kule huwezi jua anapitia nini. Huwezi jua anapitia nini mpaka anaamua kuja hapa. Lakini wewe hapo ukitukuta unanipiga mimi, wewe unampiga. Ndio unamfukuza.
Mke wangu sipendi. Narudia tena, mke wangu sipendi na wala sitaki. Hivi unapenda kila siku makelele ya ndani, si ndio? Unapenda kila siku tugombane ndani? Wewe unaanza, mimi nitamaliza.
Wewe ukikaa muda wote maneno mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako, mara sija ananinyima haki zangu, wala nikinyima sijui nini. Sawa, umemfukuza, ehe, umemfukuza, ulichokipata unakijua mwenyewe. Unataka yule mtoto wako kama anapata matatizo, endelee.
Labda nikuulize kitu. Una taarifa yoyote kutoka kwa mume wake kwamba ule ameruhusiwa kuja huku? Au una taarifa kwamba amepewa talaka, sisi tuishi naye hapa?
Sawa, huyu taarifa mume wake sina. Hata mwenyewe kuja hapa hajaja na kielezo chochote. Lakini mpaka kaja hapa yule pale atakuwa na matatizo yake. Kwa hiyo lazima kila kitu akiweke wazi. Hasa vile ulivyomfukuza na ile hali.
Hiyo huruma imeanza lini? Na hiyo huruma imetoka wapi? Sipendi mke wangu.
Usiseme eti mimi we maskini nimeuanza lini, sijui nini nini. Haya, mimi kitu gani kibaya ulichonikuta nimemfanyia yule mtoto? Au nilikufanyia wewe mpaka uniambie kwamba wema nimeuanza lini? Shida yako wewe mume wangu, una roho mbaya na una hila. Una roho mbaya.
Mimi na roho mbaya, si ndio? Wewe. Wewe. Nitakutikisa. Hivyo sitaki nifanye kitu mke wangu, majirani wapige kelele, wala sitaki mimi jamii nishangae muda huu. Si, unanielewa? Nitakupiga, nitaku. Sawa.
Sasa unaenda.
Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso, moyo wangu umebeba maumivu yasiyoisha. Maneno makali yananichoma moyoni, dhihaka na kejeli kila ninapojaribu kuzungumza. Tabasamu langu limepotea pole pole, nimebaki kivuli cha furaha niliyokuwa nayo. Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso, moyo wangu umebeba maumivu yasiyoisha. Watoto wananiangalia kwa huzuni, wakijiuliza kwa nini mama analia kimya. Naficha maumivu nyuma ya tabasamu, lakini ndani ya roho kuna majeraha makubwa. Je, ipo siku nitapata amani? Je, ipo siku nitacheka tena? Maumivu haya yamenifanya dhaifu, lakini tumaini bado linaishi moyoni.
Na sio mara moja wala mara mbili kupata taarifa zako. Mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda ni uongo na kusingizia, lakini imekuwa too much, umezidi.
Hapana dada yangu, unajua vitu vingine dada yangu, wewe usipende tu kuamini maneno ya watu. Mtu anatokea from nowhere huko anakuja na analibeba kama jinsi lilivyo, alivyoliona yeye, alivyolisikia, na yeye anakuja na kufikishia. Usipende kuamini maneno ya watu, na mimi sipo hivyo kama ulivyosikia.
Na hizo taarifa sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuzipata. Mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda tu wanaongea, lakini nimekuja kuchunguza kweli hivyo vitu unavifanya na mkeo unamnyanyasa. Ndugu yangu, kwa nini unaishi maisha ya kizamani? Tangu lini mwanamke anapigwa kama hivyo na kunyanyaswa?
Dada, hujui tu, yani hujui jinsi gani ninavyoishi na yule mwanamke. Kuna muda yani vijitabia vyake nashindwa hata kuja kukuelezea, lakini vinanikuta vinanikela. Haya, anafanya tabia za kunikela, mimi nibaki tu namwangalia.
Mimi napata taarifa zako wewe. Nasikia unampiga sana mtoto wa watu. Kama umemchoka, bora umrudishe kwao akiwa salama. Na tuachane na hayo. Hizo habari za pombe. Hivi unajua kama pombe ndio inasababisha kila kitu? Pombe ndio inafanya maisha yako yote yaharibike na inayofanya wewe ugombane na familia yako na kumdharau kumuona sio mtu. Wewe pombe inakusaidia nini umri huu? Umri uliofika ndugu yangu, unatakiwa ukae utengeneze familia yako. Ushakuwa mtu mzima wewe, angalia kama sasa hivi kuna wageni wanakuja wa mkeo, unatakiwa uangalie ile ni familia yako sasa. Lakini sio wewe. Nasikia dada watu naye unamnyanyasa, ana makosa gani?
Dada, ukisema hivyo unajua unakosea. Unajua muda mwingine yule mke wangu kuna baadhi ya vitu mimi ambavyo ananifanyia nashindwa hata kulibeba kama lilivyo, na mimi nikaja nikakufikishia. Mwanamke anakera. Kuna muda ni mkorofi mkorofi tu, yani natamani muda mwingine nimpige, yani najikuta naachana naye, ni bora niende hata baa niende nikanywe kidogo akili yangu itulie.
Wewe usione haya maisha umeyapatia kakaangu. Hebu vuta picha kwa mfano, ndio imekutokea wewe. Umeenda sehemu alafu umefukuzwa. Au sisi familia yetu tuliokupokea wewe tungekufanyia mateso kama hayo, wewe saizi ungekuwa wapi? Sasa watu waliofanya ubinadamu wa kukaa na wewe na kuishi na wewe vizuri, ndio ubinadamu huo huo unatakiwa uwe nao wewe. Tengeneza familia yako, ishi na vizuri na ndugu wa mkeo, maisha ndo haya haya. Lakini wewe unamfanyia mwenzio unyama kwa sababu gani? Lakini hayo mapombe mpaka lini wewe? Umri wako sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Angalia maisha yako, tafuta kazi ufanye, maisha yanaenda. Pombe pombe na wewe. Kweli? Ah, ndugu yangu, badilika bwana. Ah.
Sawa dada, nimekuelewa. Kwa hiyo ningependa naomba unisamehe. Haitojirudia tena hali kama hiyo. Ila pia vile vile utambue kabisa mke wangu kuna baadhi ya vitu vingine ananikosea. Ndugu zake wanafika nyumbani kwangu bila taarifa yoyote. Niko kwenye majukumu yangu narudi nakuta ndugu zake bila taarifa. Kweli kuna mtu yote ambaye angevumilia hiyo hali? Mbaya zaidi, yule binti amekuja na ujauzito. Namuuliza taarifa za ujauzito vipi huyo binti? Aniambie chochote. Haya, una uhakika gani kama ameachana na mume wake au ni kuna shida gani ambayo imetokea katika familia yake huko na mume wake mpaka amekuja hapa tunampokea tunaendelea kuishi naye? Tatizo lote likitokea tunafanyaje? Ndio hicho kinakuta kinasababisha mpaka mimi naingiwa na hasira, nampiga, naingiwa na nini, naingia kwenye pombe. Ila katika yote ya dada yangu ni kwa hili tu, alitojirudia tena kabisa.
Mimi nakujua wewe. Acha kujitetea. Yaani acha kujitetea. Ninachokusisitiza hapa, masuala ya kumpiga yule mwanamke uache. Leo mimi kama ndugu yako, lakini ipo siku nakubadilikia na nitamshika mkono yule, nitampeleka kwenye vyombo vya sheria. Yaani acha mara moja nakwambia hivi. Nimeongea hapa kama ndugu yako, lakini ipo siku nitakubadilikia, hautoamini. Wewe hangaika.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mapema hivyo umelewa.
Wewe ndio muda wako rudi, si ndio? Wewe kufunga mlango unifungia unyacha nje, si ndio? Wewe wapi? Unataka unitegue kiuno, si ndio? Lengo lako unitegue kiuno, si ndio? Ah. Wewe unadhani mimi nashindwa kuinuka hapa, si ndio? Eh?
Sasa mbona mapema hivi umelewa lakini?
Ngoja. Ngoja, leo nashinda kuinuka mimi.
Kaa hapo basi hapo.
Wewe usinipangie mbwa. Sasa sikiliza. Umeacha mimi nimekaa hapa, umefunga umeondoka, umeenda kwa dada yangu kuchamba huko umbea umbea. Wewe mwanamke. Chini. Chini chini. Sasa chini chini.
Mume wangu, lakini mimi sijaenda kubaa.
Sio. Ah, shika. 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 Wewe wewe. Ngoja ngoja yangu. Hivi mbao. Shika. Shika. Geuka. Geuka. Na upige msumari wa kichwa. Geuka. Geuka.
Mume wangu nisamehe.
Geuka. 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 Msumari. Ah. We ninja, si ndio? Sawa. Umekimbia na funguo. Sasa sikiliza mwanangu. Navunja mlango. Gharama za mlango wewe utakuja kulipa. Wewe.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka, usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Aliyokuambia uingie kwenye mlango wangu.
mume wangu.
Nijibu kwanza swali langu. Hmm? Wewe si uliondoka wewe? Kilichokurudisha hapa nini? Atoka.
Lakini mume wangu, kumbuka mimi ni mkeo, na hata hivyo na haki ya kurudi hapa, sababu kama nyumba tulitafuta wote, tulijenga wote, mimi na wewe.
Eti haki. Haki gani unayozungumzia wewe hapa? Eh? Haki. Yaani haki kwenye mali zangu, haki kwenye nyumba yangu. Una haki gani wewe?
Lakini mume wangu, basi nionee huruma hata na hii hali nilokuwa nayo, Kama haujali kuhusu mimi, basi jali hata mtoto wetu aliokuwa tumboni, naye ana haki ya kuja kumwona baba yake, na ana haki pia ya kuishi na baba na mama. Na kama kuna jambo nimekukosea, naomba unisamehe tu mume wangu, yaishe. Nisamehe baba yangu.
Nisikilize. Mimi sina muda wa kuzungumza na wewe. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Toka.
Lakini mume wangu, nafikiri sasa naenda wapi mimi?
Na kama ukiendelea na uenda wazimu wako, nitakitufua tufue. Toka.
Mume wangu, unanifukuza sasa hizi, unategemea mimi niende wapi jamani?
Utaenda huko huko ambako walikupa hicho kitumbo. Leta kwenye nyumba yangu. Toka.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka, usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia. Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka, usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia.
Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha, lakini ndani ya nyumba nikakuta kilio. Kila siku moyo wangu umejaa majonzi tu. Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso.
Salma, vipi? Mbona uko hapa sasa hivi usiku? Pole, una shida gani?
Tausi, sasa sijui naweza kukwambia wapi.
Maana nayoyapitia mimi, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Tausi, ndo na changamoto. Sikia tu watu tumeolewa.
Oh, mpenzi, pole sana mamangu. Usiku wa sasa hivi twende nyumbani. Pole pole, jikaze. Pole.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia. Kila ahadi ulizosema zilikuwa kama upepo, leo zimefifia mbali kama nyota asubuhi. Nabeba jeraha moyoni lisiloonekana machoni, lakini ndani naungua kama moto usiozimika. Kwa nini uliniumiza wakati nilikupenda sana? Kwa nini ulivunja moyo uliokuwa wako pekee? Nimebaki na kumbukumbu zinazoumiza kila siku, nikikumbuka tabasamu lako, machozi yananitoka. Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Lakini siku moja na mimi majeraha yatapona, na moyo wangu uliojeruhiwa utapata tena upendo. Moyo wangu unaumia, lakini bado napumua. Mapenzi yamenivunja, lakini sitakata tamaa. Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia. Nilikuamini mpenzi wangu, kwa moyo wote nikajitoa, nikakupa upendo wangu bila hofu wala mashaka. Lakini uliponigeuka, dunia yangu ikasimama, furaha yote ikapotea, nikabaki na maumivu. Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi.
Baby, niache. Usiniguse hapo bwana, mkorofi. Alafu sura ujue unakuwaga mtundu mtundu. Hey. Bwana mimi sitaki, niache. Usinishike hapo bwana. Hapo kwenye bega kidogo tena. Yeah. Kabisa kidogo. Hey. Nakupenda sana.
Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha, lakini ndani ya nyumba nikakuta kilio. Kila siku moyo wangu umejaa majonzi tu.
Tausi.
Salma, usinifikirie hivyo.
Nisikufikirie nini Tausi? Tausi, utaniambia nini nikuelewe? Kipi utaniambia nikuelewe? Nimesikia kila kitu. Kila kitu nimesikia Tausi. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Mume wangu, sikatai. Hata kama una umalaya kiasi gani, wewe kutembea na rafiki yangu. Na unajua kabisa kwamba mimi ni rafiki yangu na ni zaidi ya rafiki pia. Kwa hiyo ulikuwa unanyanyasa mimi, unatesa mimi, unanifukuza nyumbani kwangu nikiwa na kiumbe chako tumboni, kisa huyu mwanamke. Huyu si malaya tu, huyu malaya kama malaya wengine. Sikuwahi kukufikiria hata siku moja, licha ya mateso yote uliokuwa unanipa, lakini sikuwahi kuondoa upendo wangu kwako. Lakini yote imekuwa sawasawa na bure. Hujawahi kunipenda. Yaani hili linadhihirisha kabisa kwamba hukuwahi kunipenda mimi.
Wewe, mimi na wewe tulishamalizana eh? Mimi nishakwambia wewe sikutaki. Mwanamke ninayempenda mimi ni huyu hapa na sio wewe. Si unanielewa vizuri? Sio wewe.
Kwa jana usiku kunisaidia kwako ni sawasawa kama vile yani unaficha tu ubaya wako. Yaani umeniacha nyumbani kwako. Unaniambia mimi unaenda kazini. Tausi, hapa ndo kazini kwako, si ndio?
Alafu pia usinipandishe mashetani yangu nikakufanya kitu ambacho duniani hakijawahi kutokea. Tuishie tu kwenye hili. Wewe sio mwanamke ninayemhitaji. Wewe sio mwanamke mtamu.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Wewe ni shetani. Sura ni shetani zaidi ya shetani. Najuta kuwa na mtu kama
Salma. Salma.
SureJ, shida ni nini?
Salma. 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 Salma.
Unaenda wapi sasa SureJ?
Vipande vimetawanyika, nilipenda kwa dhati, leo nipo kando ya shimo nililochimba, hatua moja tu, sioneni tena njia. Ushetani umetawala mwazo, mimba yangu kuitoa, nafsi inanigombania. Sauti mbili kichwani zinapigana, moja inalia, nyingine inanivuta chini. Nauliza Mungu, unaniona kweli au naongea na dari tu ya chumba hiki? Walimwengu, nifuteni machozi, nimechoka kuanguka peke yangu. Kosa
Unataka niweke speaker kwenye matangazo? Sawa, nifunge speaker nje hapa. Hivyo
Mume wangu wewe umezidi, umezidi, umezidi.
Debra, nataka kurudi. Nenda wapi mwanamke? Wewe. Wewe, unataka unipe kesi? Nakwambia wewe unataka unipe kesi, si ndio? Unakutaja huyo.
Sio jeuri, niachie mimi unaniumiza.
Unataka kushinda.
Mungu, lakini wewe umezidi.
Wewe.
Kwa kila siku unatufanyia
Kimya!
Atakayenishika mkono kunitoa gizani, kuniokoa. Je, kuna mtu atanisikia nikilia kimya? Asubuhi kumepambazuka, lakini nuru inapotea machoni.
Mungu unaniumiza kichwa.
Hata umie hichi ndio unakitaka wewe, si ndio?
Kichwa.
Giza kinazidi kutanda moyoni, simanzi tupu, nafsi imenuna, machozi yangu yamekosa sauti. Natembea, kivuli changu kimenikataa, nauliza rohoni, nimepotea wapi?
Debra. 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 Mke wangu. Ah, ah. Mke wangu. Debra. Ah. Debra. Hebu mke wangu. Mbona sijakusudia kufanya yote ya Debra, nilikuwa nakutania tu mke wangu. Debra amka. Debra. Debra mke wangu hapana, Debra sitaki. Debra sitaki, Debra. Hapana Debra. Kuna nini tena nyinyi?
Nipo kando ya shimo nililochimba, hatua moja tu, sioneni tena njia.
Ushetani umetawala mawazo, mimba yangu kuitoa, nafsi inanigombania, sauti mbili kichwani zinapigana,
Salma. Mjomba. Mjomba. Nawe unakuja kunitania tena. Mjomba.
moja inalia, nyingine inanivuta chini. Walimwengu, nifuteni machozi, nimechoka kuanguka peke yangu. Kosa langu liko wapi? Nielezeni kabla mzigo huu uiongeze mwanga. Walimwengu, nifuteni machozi. Ninazama, ninazama rohoni. Je, ni nani atakayenishika mkono kunitoa gizani, kuniokoa? Je, kuna mtu atanisikia nikilia kimya? Kuna kiganja kitakachogusa tumbo langu